Kwingineko, wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao waliondoka nyumbani kwao katika wadi ya Saimo Soi, eneo bunge la Baringo Kaskazini, kutokana na ukosefu wa usalama, sasa wametoa wito wa kupewa misaada ya kibinadamu ili waweze kukabiliana na kusambaa kwa maradhi kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha humu nchini.
Masaibu yao yalitokana na mashambulizi ya majangili katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Baringo ambayo kufikia sasa yamesababisha vifo vya watu 17.
Mandhari yaliyojaa tope na mahema yaliyotapakaa ndio taswira kamili ya kambi ya Moinin katika eneo bunge la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo. Zaidi ya familia 60 zimekita kambi hapa. Waliondoka nyumbani kwao kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya majangili. Monica Chelimo, mama wa watoto watano, anatueleza jinsi mumeo alivyoondoka nyumbani ili kuitafutia familia yake riziki na hakurudi tena.
Mpaka tu barabara hapo Loiyamorock Junction, akapigwa hapo risasi. Sasa mimi niko nyumbani tu nikingoja yeye, lakini kumbe ameenda. Nikangoja yeye mpaka nimesikia tu ameenda.
Kwa sasa yeye ndiyo tegemeo la familia yake.
Sasa sina haja ya kununua hata sukari, hata ya kununua nini, lakini nitaambia nani kwa hapa? Sitahangaika tu na watoto yangu. Hata leo sijakunywa hata chai na watoto, lakini nitaambia nani?
Aidha, msimu huu wa mvua mafuriko wa mwezi Aprili umejiri na changamoto zake.
Malaria imezidi. Sasa kisidi malaria si naenda Marigat.
Na watoto wameshikwa na homa.
Wakimbizi hao kwa sasa wametoa wito kwa hisani kuwapa misaada ya kibinadamu.
Hii insecurity serikali kweli wanasikiaje?
Na tuletee madawa. Kuna watu wagonjwa wanalala kwa mahema. Hata saa ukiingia kwa hii mahema kuna watu wengi wanalala huku.
Nakaa tu kwa hapo nasuia tu wakora tu nasidi kugusa watu.
Kufikia sasa takriban watu 17 wamefariki huku familia nyingi zikihamia maeneo salama kutokana na mashambulizi ya majangili katika maeneo ya Ngaratuko, Kagir, Sibilo, Yatia na Saimo Soi.